Matumaini yangu naendelea kuwa na weekend njema kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani, kufahamisha tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mabingwa wa Tanzania Bara Simba Sports Club bado wanaamini wana nafasi ya kurekebisha mapungufu yaliyoonekana katika mchezo dhidi ya AS Vita uliomalizika kwa wekundu hao kupigwa magoli 5-0 mjini Kinshasa na hatimaye kukata kiu ya muda mrefu ya wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa ya Gifti Macha kutoka Kinshasa inaeleza zaidi.
Balozi wa Tanzania nchini hapa Luteni Jenerali mstaafu Paul Mela amesema licha ya Simba kupoteza mchezo huo kwa AS Vita, wana timu nzuri na inaweza kufanya makubwa katika mechi zijazo. Kikubwa ni kuongeza juhudi katika mechi zinazokuja.
Tulishinda mchezo wa kwanza, kama tumepoteza mchezo mmoja bado tuna nafasi, na ninaamini mchezo huu utawafanya wawe imara zaidi. Kwa hiyo wanayo nafasi, na ningependa kuwatia moyo kwamba wasife moyo, wanayo nafasi kabisa.
Kwa upande wake Nkwabi ambaye alipata ridhaa ya kuiongoza timu hiyo mwishoni mwa mwaka jana amesema wamejifunza mengi katika mchezo uliopita, hivyo wataendelea kufanyia kazi mapungufu yao ili kuwa bora zaidi kwa sasa na hata baadaye.
Tumekutana na kisiki kusema kweli, lakini tunaamini kwamba sisi tuli create chance za kufunga, wachezaji wetu kutumia nafasi, na bahati nzuri tupo kwenye ligi, hatujatoka kwenye mchezo, bado tupo ndani ya ligi, na hadi sasa hivi sisi tuna pointi 3 na wao Vita pointi 3 na wanaotuongoza Ahli ambao wana pointi 4. Kwa bado kundi letu lina ushindani na tunaamini wanaweza kufanya vizuri. Kama unakumbuka kuna mwaka fulani TP Mazembe walichukua ubingwa wa Afrika lakini walifungwa goli 5 na Ismailia. Kwa hiyo lolote linawezekana.
Kwa upande wake mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Simba Haji Manara ameomba radhi mashabiki wa Simba kwa matokeo mabaya waliyopata mjini hapa na kusisitiza kuwa wanahitaji kujipanga zaidi kabla ya kucheza mchezo ujao na Al Ahly ya Misri.
Tupeane pole wote kama ambavyo huwa tunafurahi wote. That's the football. Ni kitu kibaya kimetuumiza, ni matokeo mabaya, matokeo ya kikatili, lakini huo ndo mpira wa miguu na hii ndio Champions League. Ukiangalia goal difference sisi na Vita ni goli 2. Tunaweza tukazipata nyumbani, watakuja nyumbani. Kwa hiyo mimi niombe tu wana Simba watulie. Na sisi kwa upande wetu tutaendelea kufanyia kazi mapungufu kwa kushirikiana, kwa maana ya benchi la ufundi. Tutatulia tu, tutakaa vizuri, tutarudi vizuri na tutacheza mashindano haya mpaka mwisho, na bado chances zipo. Mimi siamini kwamba ukishafungwa mechi moja unakuwa uko umetoka kwenye mashindano. Wanaojua mpira wanafahamu hivyo watu. Wengine walipoteza Deportivo, kuna mwaka alikuwa ameshapoteza kabisa, akaenda mpaka ka AC Milan, akaenda mpaka akashika akachukua ubingwa 2003, 2004. Na alifungwa mechi za ajabu, pigwa 4 si ngapi, vitu vya kawaida tu kwenye football, na hasa unapokuwa ugenini.
Simba ipo katika nafasi ya tatu katika kundi D la ligi ya mabingwa Afrika, ambapo sasa inahitaji kushinda michezo miwili na sare moja katika michezo minne iliyosalia ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Gifti Macha, Azam Sports, Kinshasa.
Kikosi hicho cha Simba kipo safarini hivi sasa kurejea Dar es Salaam kikitokea huko nchini Kongo baada ya kumaliza kibarua chake cha pili hatua ya makundi barani Afrika. Simba ilianza safari majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tanzania kupitia jijini Nairobi na watawasili katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere majira ya saa 7 za usiku huu. Wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wote wa Simba wakiongozwa na mtendaji mkuu wake Christian Amagori watakuja pamoja kwa kutumia ndege aina ya KQ na bila shaka watakuwa na siku chache za mapumziko kabla ya kurejea kibaruani kuendelea na mechi mbalimbali za mashindano. Zamani wa Simba Mtemi Ramadhan pamoja na wanachama kindakindaki wa wekundu hao Chuma Selemani maarufu kama Bihindu wametoa yao ya moyoni baada ya mechi hiyo, huku wakitilia mkazo kwenye nini kifanyike kwa sasa kuelekea mechi ijayo.
Mipira hii unatakiwa uicheze kama darasani kwa mahesabu. Mechi hii nitapoteza, kwa hiyo niende kujilinda, labda nipoteze magoli machache. Sasa alivyosema kwamba anakwenda kushambulia ni kwamba unajiacha uko wazi, na matokeo yake ndio hayo, tumeweza kufungwa hizo bao 5. Lakini angekuwa amekwenda na plani ya kujilinda kwamba nisifungwe magoli mengi, sidhani kama yangefika haya mabao 5. Bado Simba wana nafasi kwa sababu wamefungwa ugenini.
Na ile timu lazima itakuja hapa Dar es Salaam. Ni matarajio yangu kwamba Simba watawafunga.
Nisisikie boko za kutukanwa, labda mchezaji fulani ndo alikosea au sijui kocha yule si kocha. Kwanza hii habari ya kocha ndo tuiache kabisa, si Simba. Wale wenyewe pia roho zinawauma. Tusiwabughudhi wachezaji, tusiwatibue roho zao na tusiwachafue viongozi. Manake kuna Simba Simba na kuna Simba Simba magoli tu. Basi hata siku moja ikishindwa, ho ho ho, ndio ninawapa mfano mwenzetu aliotegemea hatufungwa, walijikaza. Je, jana wameona? Sasa tutizame mwigo ule na sisi turudi nyuma tujifikirie hivyo.
Kipigo cha 5-0 cha Simba pamoja na kile cha 1-0 cha Yanga kutoka kwa Stand United kimeufanya mji kwa shwari na mzani wa watani wa jadi kunesa pande zote. Huko Kigoma katika mtaa wa Kibirizi, mashabiki wa timu hizo wamezua vituko mtaani kutokana na kurushiana vijembe na mbwembwe mbalimbali. Jacob Ruvilo akiwa shuhuda wa matokeo na matukio hayo.
Hapa ndipo Kibirizi, unaweza sema eneo la utani mkubwa wa jadi baina ya Simba na Yanga, na kusogeza katika kijiwe hiki maarufu, lakini pia nje ya kijiwe kuona msuko msuko, karaha, majonzi, vicheko na furaha wanavyokumbana navyo mashabiki wa wapenzi wa timu hizi pale mmoja anapopoteza mechi. Kwa jana wote wamepoteza katika ligi tofauti, Simba kimataifa, Yanga ligi ya ndani.
Tunachukua ubingwa bila kufungwa. Tayari walishawapiga hivi.
Njoo njoo bana.
Njoo njoo njoo. Wewe ni mtoto.
Chukua kona mzigo.
Kwa mimi kufungwa, ila wewe roho inakuuma tena vibaya kuliko hata mimi.
Hapana dada yangu, imegundulika wachezaji wa Simba wana damu kidogo.
Hata hivyo, kipigo cha Simba ambao ni wawakilishi wa nchi kilionekana kubeba hisia zaidi katika mjadala huo, hasa kuelekea robo fainali na fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Na bado na matumaini na Simba yangu, lazima tutafunga na robo fainali, lazima tutaingia.
Sisi bado tuna advantage kwa sababu kwanza Al Ahly anakuja nyumbani na kauli mbiu yetu yes we can.
Kiwa umeuona mpira vizuri, ukichukua fitness ya mchezaji mmoja mmoja, AS Vita wako vizuri kuliko Simba. Wenzetu wana wachezaji ambao wameenea katika kila idara, wananyumbulika kila namna.
Yote hayo ni baada ya hapo jana Yanga kukubali bao moja pale chama la wana Stand United Shinyanga, na Simba nao kukubali bao 5 huko Kongo. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Huo ndo utani wa jadi. Inaelezwa kuwa kutoandaa wachezaji kisaikolojia na kuwaaminisha mechi dhidi ya AS Vita haina tofauti na ile dhidi ya J Saoura ni miongoni mwa mambo yaliyochangia Simba kupokea kichapo hicho cha magoli 5-0. Kauli hiyo imetolewa na Mikidad Mahmud, mtangazaji wa zamani wa mpira wa redio, katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Timzo Kalugira. Mikidad pia alitangaza mechi baina ya Simba na AS Vita mwaka 1978 kombe la Afrika kwa vilabu bingwa, ambapo Simba aliondolewa kwa kipigo cha jumla ya magoli 2-0.
Mechi ya jana Simba ilikuwa haijaandaliwa kisaikolojia, lakini 78 Simba ilikuwa imejiandaa kisaikolojia. Wazee wa timu, madaktari na wengine wakawaandaa wale wachezaji kwamba nyie mnapoenda kule msifikiri ni kazi rahisi, kule mnakwenda kwenye ngoma nzito. Jana nilichogundua ni kwamba wasilaumu sana, lakini hawakuwepo uwanjani Simba. Game plan ya mwalimu vile ilikuwa sio nzuri, kwa sababu mwalimu alipoingia pale aliwaambia waanze moja kwa moja na attack. Sasa wakadhania wenzao watazuia, badala yake na wenyewe wale wakaanza na attack. Sasa katika confusion hiyo ikakutwa defense yao haijakuwa prepared kupokea mashambulizi ya ghafla.
Vipi kwenye upande wa safu ya umaliziaji kati ya combination ya Kagere pamoja na Emmanuel Okwi?
Unajua nani, John Bocco captain wa Simba, yeye ana uzuri mmoja, anatumia akili sana katika kucheza kule mbele, na vile vile anaweza kukaa na mpira. Lakini John Bocco na Okwi na Kagere ni watu wa kulishwa mpira na kumalizia.
Sasa alikosekana mlishaji wa hawa watu wawili jana, ama alikuwepo hakuwa kwenye, na mlishaji alikuwa anategemewa ni Chama, na Chama naye hakuwa katika hali nzuri sana, naweza kusema. Mimi nilidhani katika hali kama ile ungeleta mchezaji kama Kichuya wakimbize kimbize kule mbele kule. Mimi sijui, mimi sio mwalimu wa Simba. Unajua Kichuya naye anajua jinsi ya kukimbiza kimbiza watu kule mbele. Kwa hiyo angewachanganya changanya na wenyewe wakaanza kurudi nyuma. Lakini ndio mwalimu anavyosema.
Mkondo wa kwanza wa mechi za Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi kukamilika weekend ya Februari 2 kabla ya mechi za marudiano kuanza kutimua vumbi siku 10 baadaye. Wydad Casablanca ya Morocco pamoja na AS Vita za Congo zinaingia katika mechi zake za tatu kwa rekodi ya aina yake walioandika baada ya mechi mbili za awali zilizowawezesha kupata alama tatu mpaka sasa. Fatma Abdallah Chikawe ana maelezo kamili.
Wydad Casablanca, vinara wa kundi A, wamezipata alama hizo baada ya kuifunga ASEC Mimosas ya Ivory Coast mabao 5-2 mechi ya kwanza kabla ya kupoteza 2-1 nyumbani kwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hata hivyo, ASEC wakautumia vyema uwanja wa nyumbani mjini Abidjan na kuitandika 1-0 Lobi Stars ya Nigeria, ambao kwenye mchezo wa kwanza walishinda 2-1 mbele ya wageni wao Mamelodi. Matokeo ya kundi A yanashuhudia timu zote nne zikiwa na alama 3, hali inayoongeza msisimko kwenye kundi hilo, wakati kwa AS Vita ushindi wa 5-0 dhidi ya Simba unawapa alama 3 sawa na Simba, wakiwazidi tu kwa uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Sare ya 1-1 ya JS Saoura na Al Ahly pia imewapunguzia makali mabingwa hawa wa kihistoria, mabingwa mara 8 ambao wanasalia na alama 4 kileleni mwa kundi D, wakiwa wanaisubiri Simba hiyo Februari 2 nyumbani kwao Borg El Arab mjini Alexandria nchini Misri. Sare na ushindi wa mechi moja zimewapa Orlando Pirates na mabingwa watetezi Esperance ya Tunisia alama 4 wakiongoza kundi B, wakati FC Platinum ya Zimbabwe na Horoya ya Guinea zikisalia na alama zao 1-1. Kundi C limewashuhudia mabingwa wa Algeria CS Constantine wakizisomba alama zote 6 kutoka kwa Club Africain ya Tunisia pamoja na TP Mazembe ambao wamekula 3-0 Jumamosi hii. Kwa Ismailia wao watalazimika kuzichanga vyema karata zao kwa kuwa wameanza vibaya wakikubali kupoteza mechi zao mbili, ambapo ya kwanza walikula 2-0 mjini Lubumbashi kabla ya kufungwa 2-1 nyumbani kwao Ismailia. Kibarua hiki cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kitamalizika Machi 16, wakati Aprili 5 na 6 kipute cha robo fainali kitaanza rasmi.
Na taarifa hiyo moja kwa moja yatupeleka kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea. Naitwa Ahmed Abdallah, ni Mshike Mshike Viwanjani. Tunaendelea hivi. Timu ya soka ya Alliance imeendelea kujihakikishia nafasi ya kubaki ligi kuu baada ya kuichapa Mbeya City mabao 2-1 kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Alliance ilikuwa ya kwanza kuchungulia nyavu za wapinzani wao mnamo dakika 33 na 52 kupitia kwa Dickson Ambundo kabla ya Idi Selemani kuipachikia Mbeya City bao la kufutia machozi mnamo dakika 81. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Alliance dhidi ya Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya umemalizika katika uwanja wa Nyamagana jijini hapa. Matokeo yakiwa ni bao 2-1, Alliance wakiondoka kifua mbele.
Hussein. Weka kule sasa kumtafuta Chinedu sasa. Kwenda Chinedu. Kwenda sasa Dickson Ambundo. Pigwa kule ni goli! Kwenda Chinedu Michael. Weka kule kwa Kejavu sasa. Inawekwa kule katika gol! Goli la pili. Kwenda kupigwa kule na Peter Mapunda. Pigwa kujuju katika ango ya timu Soka Alliance. Kwenda kujitwisha Idi Suleiman. Mbeya City wanapata goli moja.
Mara baada ya kipindi cha pili kuanza, referee alimtoa nje kocha wa Mbeya City Ramadhani Mswazirumo kwa madai ya utovu wa nidhamu.
Kuna kurushiana maneno hapa, kocha Mbeya City akitakiwa aende nje, kwenda nje, kocha wa Mbeya City kwenda nje.
Lakini kwa ujumla makocha wa timu hizi mbili wanazungumziaje mchezo huu?
Tuwapongeze sana vijana kwa sababu wametekeleza kile ambacho kwa tumewaagiza. Mchezo huu haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu kama unavyoona, lakini kimsingi ni kwamba game plan yetu imefanikiwa na leo hii tumeweza kutengeneza nafasi zaidi ya 7, lakini bahati nzuri tu tumetumia 2. Kuna makosa ambayo yamejitokeza hasa katika nafasi ya defense, tutakwenda kujifanyia kazi, lakini leo vile vile kuna makosa ambayo yamejitokeza katika eneo la finishing na yenyewe tutakwenda kuyafanyia kazi kabla mechi yetu ya tarehe 2 dhidi ya Lipuli.
Mchezo ulikuwa na ushindani, yani tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu, lakini Mwenyezi Mungu hajajalia, lakini vijana wangu wamejitolea sana kuweza kupata matokeo mazuri, lakini game imekataa. Tumefanya mistake wametuhukumu wenzetu na sisi tukaweza kupata goli moja, lakini ligi ni ngumu kwa sababu watu wanazidi kukaribiana na sisi tunatakiwa tujitoe katika hii hali ambayo tulikuwa nayo.
Kwa matokeo haya, Alliance anazidi kujiweka katika nafasi bora zaidi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akifikisha jumla ya alama 28. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Huko mkoani Tanga kwenye wenyeji Coastal Union wameibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya African Lyon ya Dar es Salaam. Andrew Simchimba na Isa Bushehe ndio waliowatoa kimasomaso wagosi hao wa Kaya ambao kwa sasa wanafikisha points 28 na kupanda hadi nafasi ya 7 kwenye msimamo wa TPL. Nayo Mbao FC ya Mwanza imekubali kipigo cha goli 1-0 nyumbani kwa JKT Tanzania uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ushindi huo unakuwa ni watano kwa JKT Tanzania tangu kuanza msimu huu wa ligi, na sasa wanalazimika kulinda aina hiyo ya matokeo endapo watataka kucheza kwa msimu mwingine ligi kuu soka ya Tanzania bara. Matokeo mengine ya TPL, Kagera Sugar ameshinda mabao 2-1 dhidi ya Biashara United ya Mara, wakati Ruvu Shooting wakitoshana nguvu na Tanzania Prisons. Matokeo hayo yanazamisha jahazi la Prisons ambao wameendelea kuburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu. Chama cha soka mkoani Mwanza MZFA kinataraji kufanya uchaguzi mdogo kuziba nafasi ya katibu msaidizi na mwakilishi wa soka la wanawake zilizokuwa wazi tangu uongozi uliopo ingia madarakani takriban miaka 3 iliyopita. Uchaguzi huo utafanyika Januari 26, utaenda sambamba na mkutano mkuu wa mwaka ambapo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Wakili Alhaji Majogoro amewataka wadau wa soka mkoani humo kujitokeza kuchukua fomu ili kushiriki kinyang'anyiro hicho.
2 mwezi wa kwanza 2019 tunategemea kila aliyechukua fomu azirejeshe, na mwisho wa kurejesha fomu itakuwa tarehe 22 mwezi wa kwanza saa 12 jioni. Tarehe 23 mwezi wa kwanza 2019 tutafanya usaili wa wagombea saa 4 kamili asubuhi. Tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019 tutapokea pingamizi, na siku hiyo hiyo tarehe 24 baada ya kuwa tumetangaza majina ya wagombea ndiyo siku ya kampeni kuanza.
Hali ya usalama kwa mechi za ligi daraja la kwanza, la pili na la tatu imekuwa ya mashaka katika uwanja wa Samora mkoani Iringa kutokana na kutokuwepo kwa vyombo vya ulinzi na usalama pindi timu hizo zinapocheza ukilinganisha na mechi za ligi kuu soka Tanzania bara zinazochezwa uwanjani hapo. Zura Zuheri kutoka Iringa anakuja na maelezo zaidi.
Hii si mara ya kwanza kwa uwanja wa Samora mkoa wa Iringa kuzichukulia kwa wepesi mechi za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na la tatu, hali inayosababisha usalama kwa wachezaji, waamuzi na hata mashabiki kuwa ni ndogo. Mshike mshike viwanjani iliwahi kuwahoji viongozi juu ya kutokuwepo kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kutokuwepo kwa gari la wagonjwa wala kikosi cha uokoaji na zimamoto uwanjani. Viongozi wa IRFA waliahidi kulitekeleza jambo hilo. Hadi sasa ni zaidi ya siku 90 hakuna utekelezaji. Uwanjani pia ukiangalia hali ya mashabiki kwa mechi hizi imekuwa ni tofauti na mechi za ligi kuu, na hata wale wachache waliokuwepo nao wanaonekana kuwa bize na mambo yao na sio kutoa hamasa kwa timu. Nilipowatafuta viongozi wa chama cha soka mkoa wa Iringa kuzungumzia sakata la kukosekana kwa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na gari la huduma ya kwanza uwanjani, hawakuwa tayari kulizungumzia jambo hilo. Dr. Ali Ngala ni katibu wa IRFA, amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mechi zinazochezwa nyumbani Na amekuwa akishuhudia timu hizi za FDL zikicheza kwa kudra za Mungu kutokana na kukosekana kwa ulinzi na usalama wala gari la dharura kwa wagonjwa. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Timu ya Alliance Queens imefanikiwa kuibuka na ushindi mnono magoli 6-0 dhidi ya Evergreen ya Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Kwa matokeo hayo, Alliance inafikisha jumla ya pointi 13 huku Evergreen akiendelea kuwa kibonde na kusalia na pointi 2 kwenye msimamo wa ligi kuu. Punde baada ya kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa timu hizo wamekiri mapungufu kwenye vikosi vyao na kuahidi kuyafanyia marekebisho.
Vijana wamejitahidi kucheza vizuri, lakini hawajacheza kadri ambavyo mimi nafahamu. Walicheza chini ya kiwango. Ninafahamu kwa sababu wanafikiria mafikirio ya mechi ya Alhamisi na kwenda Kigoma. Wapinzani ambao tumecheza nao si wazuri sana kivile, siwezi kusema kwamba ni wazuri kiasi ambacho wameleta competition. Competition ilikuwa ndogo tu kiasi ambacho kama vijana wangu wangekuwa makini tungeweza tukashinda idadi kubwa ya magoli. Lakini na matumaini makubwa kwa hizi siku mbili tatu ambazo nitakwenda kufanya marekebisho, tutafanya vizuri zaidi. Washabiki wa Alliance waendelee kutusupport, sisi tunafanya kila la kula hali tusiwaangushe.
Matokeo tunakubali jinsi tulivyocheza leo, tumepambana tofauti na mechi zote, tumeweza kucheza vizuri. Wapinzani wako vizuri, wamecheza vizuri, discipline yao ilikuwa ya hali ya juu, wameweza kuwin game. Nawapongeza kwa hilo. Sehemu za ushambuliaji tuna matatizo na bado tuna wachezaji wachanga afu na bado tumeshindwa maana pesa.
Floyd Mayweather amekataa kutengua uamuzi wake wa kustaafu masumbwi wakati huu ambapo Manny Pacquiao ameonyesha matamanio ya kutaka kupigana naye tena. Mayweather akiwa miongoni mwa walioshuhudia Pacman akimshinda kwa points Adrien Broner katika pambano la ubingwa wa WBA uzito wa welter huko MGM Grand mjini Las Vegas, wala hajaonyesha kiu ya aina yoyote ya kuzirudia na Mfilipino huyo. Baada ya ushindi huo, Pacquiao alisikika akimtaka mpinzani wake wa muda kumpa nafasi ya kulipiza kisasi baada ya kupoteza katika pambano la karne lililopigwa Mei 2 mwaka 2015. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Ammy Ninje amehoji utekelezaji wa kiutawala katika kufanikisha fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 ambazo zitafanyika mwezi Aprili mwaka huu nchini Tanzania. Ami ameonyesha wasiwasi wake kuelekea mashindano hayo wakati akizungumza na Baron Muhuza katika kipindi cha Nyundo ya Baron Muhuza ambacho kinaruka Alhamis saa 1 kamili jioni hapa Azam Sports 2.
Kama ujitayarishi vizuri huwezi kufanikiwa, as simple as that, kwenye mambo yote ya maisha. Sasa bado tuna matatizo mpaka sasa hivi hakuna mwelekeo. Mimi nilikuwa naomba sana serikali walichukulia hili swala kwa sababu ni swala zito. Naona nilikuwa natarajia na watu wasinielewe vibaya kutokana na misingi ya kazi ilikuwa nilikotoka. Nilikuwa natarajia mpaka sasa hivi ingekuwa na budget tayari ishatolewa kwa ajili ya under 17. Yaani kwa mtazamo wa watu ambao wanataka maendeleo ya mpira ingekuwa tayari sasa hivi.
Na kwa kuzingatia ndio mwenyeji
Ingekuwa sasa hivi na nyinyi wote mlikuwa mnazungumzia sasa hivi under 17. Lakini ukipita barabarani hakuna mabango. Unaona, I don't know team itaingia kambini lini because we don't have money. Hakuna mtu yote amejitokeza kama mfadhili. This is a shame for the country.
ama mfadhili,
No. Mfadhili hakuna. Sasa tunataka makubwa lakini hakuna preparation. Tunataka kwenda kwenye World Cup with under 17 lakini hakuna preparation. Sasa tatizo letu la Uswahili, mimi nahisi na naamini hivyo kwamba katika nchi yetu kuna watu ambao wanataka sisi tufeli kwenye mpira wetu, lakini mimi siwezi kuwapa chance. Mimi siwezi kuwapa chance.
Unamaanisha nini hapo?
Namaanisha kwamba watu hawako serious kwa sababu sisi tumekuwa kwenye maisha ya kublame watu. Yasipofanikiwa ni kulaumu tu, na wanatakuwa na kulaumu.
Kuwalaumu.
Sasa hili ni jambo la kitaifa. Naona kuanzia serikalini, kuanzia kwa wadau, unaona kuanzia kwenye makampuni.
And see us. Njoo tuonane, tufanye mambo, tuitoe timu yetu. It's not too late.
Fuatilia mwendelezo wa mahojiano hayo ni Alhamisi hii katika Nyundo Baron Muuza saa 1 kamili usiku. Naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, ni kutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsiki.